Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Miongoni mwa maswali mengi watu ambao wanajiuliza ni kuhusiana na watumishi wa Mungu pamoja na biashara. Je, ni vitu ambavyo vinaendana? Lakini hivi karibuni kumeibuka wimbi la huduma za kiroho ama huduma za makanisa zimekuwa nyingi sana kiasi ya kwamba watu wengi mtaani wamekuwa wakichanganyikiwa kwamba wafuate lipi na waendelee lipi. Leo hii niko na miongoni mwa watu ambao walishawahi kuwa wachungaji na of course ni kama mtumishi wa kiroho, right?
Yes.
Naweza kuzungumza hivyo?
Yes, mtumishi wa Mungu. Sio walisha wa mtumishi wa Mungu.
Yes. Leo tuna maswali mengi sana na miongoni mwa milipuko ya maswali hii nakumbuka ni wiki chache nyuma zilizopita, kama si mwezi mmoja, kumekuwa zikitokea attack tofauti tofauti kwenye huduma za makanisa na wengine wakiamini kwamba kuna fake pastors na kadhalika. Sasa juzi kati, wakati tunaendelea na hii interview ambayo ni wiki chache nyuma zilizopita kuhusiana na msanii wetu hapa alikuwa anaitwa Holy Star, yeye ambaye alikuja na dread na akajitambulisha kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, tukasema sio dhambi kuweza kumpa nafasi na kuweza kuzungumza. Lakini pia kuna baadhi ya watumishi ambao pia wamekuwa wakihusishwa na imani za kishirikina na kadhalika. Naomba ujitambulishe majina. Naitwa?
Naitwa Mtumishi Colin James kutoka huduma ya Christ Eternal Life for All to the whole world.
Aha. Aha. Aha.
Ya, nimeokoka na ninampenda Yesu kabisa.
Kabisa kabisa. Uzuri ni kwamba ulitazama interview na kukaona.
Ya, nilitazama na Holy Star ni mdogo wangu.
Okay.
Ya, ni mdogo wangu, tuna ukaribu mkubwa sana.
Okay.
Kwa nilitazama, nilifurahi pia, lakini pia katika kujifunza nikaona pia sio mbaya na mimi nikishare yale ambayo Mungu amenijalia.
Aha. Aha. Umeweza kushare.
Yes.
Hasa leo ni the package. Na swali lilikuwa ni kuona vijana wengi ambao sasa hivi wanaingia kwenye huduma hizi za makanisa na utumishi. Holy Star nilimuuliza swali hapa, nikamuuliza kwamba inakuwaje wewe unasema ni mchungaji and then umefuga rasta and then umechora tattoo na kadhalika, na tukikuona mtaani tunaweza kusema sharobalo tena, you know that.
Okay.
And thanks God, kuna interview ambayo nilifanya wakati na Holy Star, nikapata comment kutoka kwa prophet mmoja ambaye ni mkubwa sana, yuko Marekani lakini alitokea Kenya.
Kenya, of course.
Wale walikuwa wanafanya muziki zamani Longoma, Lovi, Prophet Lovi.
I love you. I know.
Na nikaona Malisa pia naye pia amecomment.
Yeah.
Sitaki kukipeleka kidini, lakini kuna maswali mengi sana watu wengi wanajiuliza.
Kweli.
Nataka kujiuliza, lakini ni sawa kwa nyinyi watumishi kufanya kazi ya kanisa lakini pia kufanya biashara,
Okay, cha kwanza.
kwa maana ya kwamba kuuza bidhaa na kadhalika?
Okay, iko hivi.
Maana nimeambiwa unafanya biashara pia China.
Of course ninafanya biashara pia, naagiza vitu kutoka China.
Aha. Aha.
Iko hivi. Ukisoma Biblia pale kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, lakini pia ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28, Biblia inasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kufanya yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo nitakapokubariki uingiapo na utokapo.
Mhm. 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 Mhm.
Nitakubariki mashambani, nitakubariki mjini, nitabariki ng'ombe zako, nitabariki mifugo, nitabariki kapu za kukandia ngano yako. Baraka nyingi zimetajwa.
Okay.
Lakini ukiangalia Biblia inaposema hapa inasema kutunza na kufanya maagizo yote ni kuagizayo hivi leo. Sio kwa kuambiwa pokea, kwa kuambia nakutabiria.
Mhm. Mm.
Baraka zinakuja kwa kuisikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Nini maana ya kuisikia sauti ya Mungu? Je, ni kusikia hivi?
Mhm.
Yesu akasema kondoo wangu huisikia sauti yangu, si ndio?
Mhm. Mhm.
Je, ni kusikia hivi? Ni kutunza na kufanya maagizo. Yesu amesema tusizini, tusiibe, tusiseme uongo, tusiue. Maagizo aliyoagiza ukiyafanya baraka zinakuja. Kwa hiyo kinyume ni nini? Kwamba usipofanya yale ambayo Yesu ameagiza huwezi kufanya nini? Kubarikiwa.
Barikiwa. Okay.
Sasa swali, kazi ya mtumishi wa Mungu ni nini?
Mm.
Maana kila mtu duniani Biblia imesema asiyefanya kazi na asifanye nini ni asile.
That's it.
Nini kazi ya mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu, moja ya kazi yake ni kuleta nafsi kwa Yesu. Yaani ni kutafuta watu, kuwahubiria Injili, waache dhambi, wamrudie nani? Mungu.
Mhm.
Katika kuacha dhambi pia kuto kufanya kazi ni kutenda nini? Dhambi.
Okay.
Kwa hiyo kuhamasisha pia watu wafanye kazi kwa bidii nako ni kuwatoa katika giza kuwaleta nini? Kwa Mungu. Sasa kwa mtumishi wa Mungu kazi yake ni nini? Ni kuhubiri, sawa, ni kumiliki uchumi, Ili asiwe mwizi, kwa sababu mtumishi asipofanya kazi lazima atakuwa nani?
Mm.
Mwizi. Kwa nini watumishi wanafanya biashara? Au je, ni dhambi kufanya biashara?
Hapo ndo nataka kujua.
Shida.
Manake unajua kwa nini nimezungumza hivi?
Yes.
This is very sensitive mzee.
Okay.
Na inahusisha kwa sababu sisi ni vijana na tunapenda masuala ya ujana na kadhalika.
Yeah.
Kuna wakati nilikuwa naangalia report moja ya BBC, walimwattack prophet mmoja mkubwa sana kule Zambia.
Okay. Yeah.
Zimbabwe, is it Zimbabwe ni Zambia?
TB Joshua.
Not TB Joshua, achana na TB Joshua. Kuna nyingine ambayo ilitoka, ilikuwa inahusisha masuala ya madini.
Okay.
Ilikuwa ni uchunguzi wa BBC.
Okay. Okay.
Yes.
Okay.
Na ikawa sasa nikawa najiuliza mtumishi wa Mungu na masuala ya biashara kama hizo inakuwaje?
Dhambi iko hivi.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu kumiliki biashara sio dhambi, ila kufanya biashara itakupeleka kwenye dhambi. Naomba nifafanue.
Okay, tuanze.
Kumiliki biashara, mtumishi wa Mungu, sio dhambi, ila kufanya biashara itakupelekea kwenye nini? Kwenye dhambi. Maana yake nini? Mungu anahitaji muda wako wa wewe kutumika madhabahuni kuwahubiria watu Injili, sawa? Lakini una uwezo wa kumiliki biashara na ukaajiri watu wakawa wanaendesha miradi.
Okay.
Umeelewa vizuri? Nikiwa na migodi, nina meneja wangu, managing director ni mimi, na mambo yote yanaendelea. Siku hizi tuna system za ledger book hata kwenye simu unatumia transaction. Hebu niambie hapo dhambi iko wapi? Nikiwa na mshauri wa bodi ya kampuni yangu, limetokea lolote ndo anasolve kila kitu. Huo muda mimi kutenda dhambi unatoka wapi? Shida inakuja mtumishi wa Mungu kuacha alichoitiwa na kuanza kujiingiza kwa Kaisari.
Okay.
Kwa mfano, huko wakati iko level ambayo hata mimi sitawezi tena kusafiri China, kwa sababu siwezi tena kwenda kupambana na Wachina kufunga mizigo wakati hapa kuna watu wanatakiwa wahudumiwe.
Kanisa linakuhitaji. Okay.
Ila ninaweza kuajiri mtu kama ni kijana, kama ni ndugu, akawa anasimamia hizo biashara. Hilo la kwanza. La pili, biashara yoyote ambayo inaondoa utukufu wa Mungu, ambayo inamtukanisha Kristo Yesu, ni dhambi.
Okay.
Ni ajabu kuona mtumishi unamiliki baa wakati madhabahuni neno linasema ole ampae mwenzie kileo. Ni habari ya ajabu mtumishi kumiliki dangulo, au mtumishi wa Mungu eti anasema nimewekeza pesa kwenye michezo ya kubeti na anaitwa mwekezaji.
Oh, kumbe ni dhambi ile.
Ni dhambi. Biblia imekataza waziwazi masuala ya kubashiri. Gambling ni dhambi, kubashiri ni dhambi.
Okay.
Shida hawawaambii watu ukweli, na asiyesema kweli hatokani na kweli ya Kristo. Huyo ni mbwa mwitu, yani huyo ni mvamizi kwenye Injili.
Okay. Wewe ulikuwa ni mtumishi sasa hivi ama uliacha?
Hapana, ni mtumishi wa Mungu, naitwa Colin James.
Na unaitwa Prophet Colin James.
Na kuhusu cheo, mimi kwa Bwana hata ukiniita shemasi mfuta viti sawa, kwa sababu kama ni nabii au ni mtume au ni mchungaji, kazi za Mungu zitanitambulisha pale madhabahuni.
Jina kidogo lilikuwa limenitoka. Yeah.
Sina hitaji la kujiita nabii bilionea, sijui nabii nani, nabii wa kizazi. What for? Mungu anataka kazi, hataki maneno.
Okay. Nitarudi kwako.
Yes.
Ni kweli watumishi wengi wa Mungu sasa hivi, kwa sababu ndo watu wengi sasa hivi wanahangaika kutafuta mafanikio.
Yes.
Ni kweli kuna wengine ambao mnatumia njia sizo, kwa maana ya kujiunga kwenye vikundi kama let's say Illuminati ama Freemasons ili kuvuta watu.
Wakati Mungu anaumba bustani ya Eden, alimwambia Adamu hivi, naye Biblia inasema hivi, naye Bwana akachepusha bustani, katikati ya bustani akapanda miti mingapi? Miwili, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Akamuonya mwanadamu akamwambia, miti yote ya bustani ni matunda ya miti yote ya bustani waweza kula, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku ukila utakufa. Unasikia? Alimpa option mwanadamu ya kuchagua. Kwa since that day kuna njia hizo.
Mbili.
Adam, shetani akaja kumdanganya, kitu ambacho watu hawajui. Alihubiriwa injili kama wanavyohubiriwa wengine, naye shetani alikuja na injili yake kama ilivyo sasa hivi, kwamba wewe mtumishi utatumikaje, una gari, unachelewa, utapataje hivi, njoo huku, yaani huku ukiingia leo, kesho unafanikiwa. Mwenye maamuzi yake atafuata hiyo njia, na ambaye ameamua kumfuata Kristo Yesu na kuwa mvumilivu na kupata kwa haki atasimama na Yesu. Kwa hiyo yapo na wapo watumishi ni wengi sana, wengi ambao wanatumia nguvu za giza, na sio tu kutumia nguvu za giza, wameuza maisha yao kwa shetani.
Au ambao wanatumia nguvu za giza.
Kama mimi nilivyouza maisha yangu kwa Yesu Kristo, nao wameuza maisha yao kwa nani? Kwa shetani.
Ilishai kukukuta hali kama hiyo? Labda.
Of course Nimewahi kukutana na marafiki wa hivyo ambao walianza na Mungu lakini baadaye wakafanya nini?
Ambao ni
Wakageuka, wakawa waabudu giza.
wakawa
Yaani anafanya injili lakini anachokihubiri ni tofauti na injili ya Kristo. Kwa mfano tu niwape mfano mdogo. Neno la Mungu linasema mmepewa bure, toeni bure. Hilo la kwanza. Lakini ukisoma Yohana 14:18 inasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya, nitalifanya. Mambo ya kuuza maji na mafuta yametoka wapi? Ni Biblia gani ambao watu hao wanaitumia?
ya maji na mafuta.
Maji na mafuta. Mambo ya kuambia watu kalete udongo au njoo tuwape udongo, wanauzia na udongo, yametoka wapi? Mambo ya kuuza sabuni za upako yametoka wapi?
Sasa si unataka kuniambia kwamba hiyo ni biashara ama ni
Ni biashara kama biashara zingine. Wapendwa, niwaambie kitu kimoja. Mtu yoyote, mtumishi yoyote anayekwambia njoo nunua kitu fulani chenye upako, hiyo ni biashara kama biashara nyingine. Na neno nasema tumwangalie au tumtazame yeye aliye mkamilifu ambaye ni Yesu Kristo na mitume ambao walitutangulia, waanzilishi wa misingi ya Injili. Ni wapi wapendwa waliuza mafuta na maji?
So anasema unaenda kumiliki ardhi.
Ni wapi ambapo Biblia inasema Yesu akafika sehemu akawapa tu sabuni za upako?
Udongo si unaenda kumiliki ardhi.
Biblia inasemaje? Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, sawa? Narudia tena, anasema hivi, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sio tu kusikia, kufanya nini? Kwa bidii. Alafu hapa mbele anasema kutunza na kufanya yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia.
Zitakukujia.
Alafu anazimention, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini.
Sasa
Kwa hiyo na maana unasema nimehama Mbeya, nimeona wachawi, nimeona mambo hayaendi, ngoja nije mjini. Napo utalaaniwa kwa sababu utembei na Mungu. Anayetembea na Mungu hata msituni atabarikiwa. Kwa nini ardhi unashindwa kumiliki? Kwa nini ardhi yako haileti matokeo? Shida sio ardhi, shida ni wewe. Kapatana na mshtaki wako Yesu Kristo. Ina maana wewe unachanganya. Tatizo la watu wengi siku hizi wana maisha ya wokovu ya michanganyo. Kwa Yesu yupo, kwa shetani yupo.
Sasa
Biblia haisemi tutapata baraka kwa kuombea udongo. No.
hiyo ambayo umeizungumza ya uganga na nini, kutumia nguvu za giza inakuwaje? Yaani inafanyaje kazi?
Yaani kinachotokea ni kwamba mtu wa Mungu, watu wote ni wa Mungu. Wote unaoona duniani wenye miili. Biblia inasema Mungu ni Mungu wote wenye mwili. Wanapoanza na Yesu, sawa? Lazima upitishwe. Lazima upitishwe kwenye giza ili nuru ing'ae, kwa sababu kitu ambacho watu hawaelewi, huwezi tu kuokoka leo ukatokea kwenye nuru mambo yakaenda.
Ni ngumu.
Hata Mungu wakati anaumba dunia kulikuwa na giza kwanza. Ukisoma neno kwenye Mwanzo 1 mstari wa 2 inasema wazi, nao giza nao nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Unaelewa maana yake? Maana yake hapakuwa hata na matumaini. Kisha Bwana akasema iwe nini nuru? Alafu anasema nuru yang'aa gizani wala giza halikuliweza.
Sasa
Maana yake nini? Mungu anapenda kuwabariki watu, lakini anataka akubariki kipindi ambacho anataka aone moyo wako unampenda kiasi gani, kipindi ambacho kwenye magumu yale kama Ayubu ndo unatakiwa uendelee kujinyenyekeza.
mbele yake.
Kwa sababu leo hii ukipewa mali ghafla utatutesa mzee.
Sasa hii ya maprofet sasa hivi ambao wameingia anavaa moka kali, suti kali, dread kidogo pale, vipini na wameng'aa.
Yes. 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 Yes.
Kwani kwa Mungu hamna kwenye kupendeza kwa namna hiyo?
Niwaambie waziwazi Watanzania wote mnaoniangalia na marafiki na wote ambao mnasema mmeokoka, ukiona mtu anayesema yeye ni nabii, sio tu nabii, hata watumishi wa uongo ameenda kwa mitindo hiyo, eleni sijui vipini, hiyo ni roho ya ushoga kama mashoga wengine, ni roho ya Jezebel. Kwa nini? Hayo matatu, kwa mfano watu wanasema tatu si dhambi, lakini Biblia imeandika. Yaani Biblia iko wazi inasema kwenye Walawi 19:28 inasema hivi, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Ukisoma watasema Agano la Kale.
Lakini hapo hawajazungumza kwamba ni nani tabia hizo.
Hapana, subiri. Ukiangalia anasema hivi kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa 16:11. Kwenye waraka wa kwanza wa Korinto 6:19 anasema hivi, au hamjua ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyopewa na Mungu, wala si mali yenu?
Aha.
Ndugu zangu, kila mtu anayesema ameokoka ana ushuhuda. Nilikuwa mwizi, sasa nimeacha wizi. Nilikuwa kahaba, sasa nimeacha ukahaba. Tutakutambua kwa namna gani? Damu ya Yesu inakomboa mwili na roho.
Sasa
Ina maana kwa matunda ya nje. Siwezi kuwa nasema mimi ni mtumishi alafu na maeleni na macheni. Sasa na tofauti gani na hawa majapipo au na hawa watu ambao wana miziki ya kidunia.
Mm.
Hiyo ni roho ile ile ya udanganyifu.
Oh.
Lazima kuwe na tofauti.
Sawa sawa.
Lazima kuwe na tofauti.
Haya majibu mimi ndo nilikuwa nayataka. Mimi nimekuita hapa ili ku clear.
Wanaosema rasta si dhambi, neno limeweka wasema mwanamume yampasa anyoe. Mwanamke aingiapo madhabahuni kanisani na afunike kichwa. Mwanamume imeandika inasema yampasa anyoe.
Mm.
Kwa ya hamjui ya kuwa nywele nyingi kwa mwanaume ni mfano wa wanawake.
Alizungumza Holy Star hapa kwamba nani yule bwana yule kwenye Biblia ambaye alipokuwa Samson.
Samsoni, swali liko hivi, wewe ni Samsoni? Ukisoma Biblia inasema hivi, Samsoni alikuwa ni mnaziri wa nani? Wa Mungu. Bwana alifanya agano naye na akatoa ujumbe kwa mama yake na wazazi wake kwamba mtoto huyu agano langu li ndani yake, naye ni mnaziri wangu, msipitishe wembe kwenye kichwa cha nini? Nywele za kichwa chake. Mungu alikuwa na kusudi. Sasa wewe ndugu yangu ni Samsoni?
Bana, mimi najaribu kubalance story hapa kutoka ya Holy Star na ya kwako.
Yes. Yes.
Tuzungumze kuhusiana na hili. Umeniambia unafanya biashara pia China, na nimeshangaa kuona mtumishi ambaye anafanya biashara, anamiliki biashara, na kwa sababu umezungumza kwamba lazima mvitawale na kadhalika.
Of course. Na miliki biashara. Of course. Yes.
Kwa kule China unapoona wadada zetu ambao wanaenda wanasema kwamba wanakwenda kufanya biashara na kuna biashara nyingine zaidi ambazo wanazifanya, Ulishai kukutana na malalamiko kama haya?
Yeah. Yes. Of course ni mengi, na ni mombe tu Yesu awahurumie, wamrudie tu Mungu. Mabinti wengi si katika hali ya ubaya, wamepagawa na mapepo. Ukiangalia vituko wanavyovifanya ni vitu vya ajabu sana. Siku hizi mpaka wana magrupu special kwa kuendesha biashara za ukahaba, na tumefika kabisa huko China wanafanya mambo ya ukahaba, lakini ukiwauliza wanasema ni shida.
Wapi uko China ama wapi?
Sasa unamuuliza mtu, tangu umeanza kufanya hii kazi unaofanya umefanikiwa kipi?
Mm.
Ni mafanikio yapi ambayo unayaweza? Hakuna uzima au mafanikio makubwa kama afya na uhai wa roho ya mtu. Itakufaidia nini unaenda kufanya yote unapata magonjwa unakufa? Itakusaidia unaenda kufanya yote unaingiza laana mpaka kwenye kizazi chako cha sita.
Mm.
Kwa hiyo ningewaomba kitu kimoja, wamrudie Mungu, kwa sababu hicho kitu wanachokifanya hata kuacha sio rahisi, mpaka nguvu ya Mungu ihusike.
Mm.
Na naamini 90%, asilimia kubwa wanajutia wanachokifanya, ila kwa sababu ya ziki.
Okay.
Tumeshuhudia wengine ni vioo vya jamii, zinavuja video, wanalala na watu, wanafanyiwa vitu vya ukatili vya ajabu kwa sababu ya pesa. Lakini ukiangalia mpaka leo wako vile vile wamechoka, hamna, ni mapepo tu. Ni mapepo tu. Mungu awahurumie, wamrudie Mungu, wakubali kuenenda katika haki. Mungu hana shida wala hana tatizo. Tatizo ni mwanadamu hataki kuacha njia mbaya.
Okay. Sasa hii ya maji na mafuta ndo imenishangaza kwamba ni biashara.
Yes.
But anyways.
Of course nifafanue kiundani kidogo tu. Maji na mafuta na vitu vyote unavyoviona ni Bwana ndo alivitiisha na ni vya kwake.
Mm.
Naweza hata nikaomba mtu akae kwenye kiti hapo na akapokea muujiza, lakini isichukue nafasi ya Yesu. Kwa maana gani? Nikiombea maji nikasema kunywa, utapokea muujiza, lakini maji yasichukue nafasi ya Yesu. Imefikia hatua watu wanatembea na makatoni ya maji kwenye mabegi, anapiga mpaka simu nyumbani, nimesahau maji yangu ya upako, naenda kufungua ofisi. Bila yale maji anaona hamna kilichotokea. Nimekutana na mtu namwombea, anasema nimekuja na haya maji pia naomba uyaombee. Mungu anakaa ndani.
Do.
Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yesu anataka aishi humo ndani, uwe naye muda wote, unapokula yupo, unapolala yupo.
Mafundishwe.
Kwa hiyo ni utapeli tu na njaa.
Tapeli.
That's why tungependa watumishi wamiliki mali, ardhi wamiliki, ili wasifanye utapeli.
Haya bwana.
Yes.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako, na mimi nimekupa nafasi baada ya kuheshimu labda ile interview na ukaona kwamba lazima uambie watu.
Asante sana. Okay. Yeah, sure.
Tumetoa hiyo nafasi kwa ajili ya kubalance vitu vinavyoenda.
Okay. Okay.
So nakupataje?
Ninapatikana, nitataja namba yangu ya simu, lakini pia nitatoa ushauri mdogo sana kwa mdogo wangu Holy Star na wote ambao wananifuatilia na wanamfuatilia. Cha kwanza, ninampenda mdogo wangu, nampenda kwa sababu ni mtu social na ni mtu ambaye anakupa nafasi ya kukusikiliza.
Yes.
Ningemshauri na ningewashauri Watanzania wengine na vijana ambao wana imani kama hii kwamba mtu kuchora tattoo, nabii kuvaa katakei, vipensi, kuonekana klabu si dhambi. Someni Biblia. Hakuna kitu ambacho kijaandikwa.
Mm.
Vyote viko ndani ya nini? Neno la Mungu.
Lingine, msifuate miujiza kwa watumishi wa Mungu. Mtafuteni kwanza Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mtafuteni Mungu. Anapatikana wapi? Kwenye utakatifu. Mungu akae kwenye matakataka. Kuna watu wanafuata hivyo vitu vya manabii wa hivyo au wachungaji wanaofundisha kwamba mambo ya mwilini si dhambi. Ni kwa sababu hawamjui hata huyo Yesu. Yaani wamesikia tu, wameona mambo ya internet na wanaona ndio njia sahihi. Kabla hujasupport mambo hayo, soma kwanza nini? Biblia. Tuko kwenye wakati ambao Mungu anafanya mchujo. Bado mjayaona mabaya, mtayaona. Wako mpaka mashoga ni watumishi wa Mungu na wanasema wameokoka na wanafanya hivyo vitendo. Mtayaona mpaka itafikia watu watakuwa na ubiri uchi, watasema Yesu, hata yeye Yesu alisulubiwa uchi. Kama Mungu aishivyo, very soon hayo mambo yatatrend na mtanikumbuka juu ya hili neno. Tatokea tu mtu atahubiri, of course atakwambia sijavaa nguo niko uchi.
Na imeshaanza kutokea Ulaya huko, tunaona Ulaya.
Yesu mwenyewe alihubiri, alitesa akiwa uchi. Ni mafunuo ya kishetani. Someni Biblia, ukweli wote uko kwenye Biblia, nanyi mtaijua ukweli nao ukweli itawaweka huru.
Uhuru.
Jambo la mwisho, kila atendaye dhambi si kwamba hajui. Neno linasema sheria ya dhambi imeandikwa kwenye moyo wa kila mwanadamu, naye anajua jema na baya. Kwa hiyo kabla hata hujamhubiria mtu, anajua huku ndani anashuhudiwa kama hiki hapana. Yaani hata mpagani akiona mtumishi kavaa kipini anasema hapana, huyu sio mtumishi. Ni nini? Ni Mungu anawafungua macho kwamba hapana.
Okay.
Holy Star asome neno la Mungu, amsaidie Bwana. Naamini mdogo wangu nampenda, na siku moja atakuja kuwa mtumishi mzuri na atapata tu mentor mzuri.
All right.
Na kwa njia ya kunipata napatikana kwa namba 0747 46 47 79, 0747 46 47 79. Iko pia WhatsApp. Kama utonipata unaweza ukatuma message na unaweza nikakujibu pia.
All right. Asante, thank you so much. Na mimi nilitaka kuweka hivi ili kusudi kuweka watu vizuri.
Asante. Okay.
Atakayefuatilia hiki asije akapotoka, na atakayefuatilia hiki ata gain kitu kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
All right. All right. Leo nilikuwa na Prophet hapa. Yeye ameona interview ya Holy Star akasema hapana, lazima aje aweke sawa ili kusudi watu wasije wakapotoka na kadhalika. Na nafikiri atakuwa ametuweka sawa hapa. Yeye anaitwa
Colin James.
mtumishi Colin James. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia kwenye Instagram. Have a nice day.